Pengine ukawa unajiuliza na wakati mwingine usijiulize, na napongea hapa ikawa nimekupa swali kwamba ni mwanadamu gani wa kwanza kuzikwa duniani. Tunajua tu mwanadamu wa kwanza kuzaliwa duniani au kuumbwa duniani kupitia maandiko ya kibibilia, maandiko ya kimungu, ikimaanisha Biblia imesema kwamba mwanadamu wa kwanza kuishi duniani alikuwa ni Adamu, baadaye akafuata Eva na wengine wakatokea hapo. Sasa je, umewahi kujiuliza ni mwanadamu gani wa kwanza kuzikwa duniani? Je, ni Eva au ni Adamu? Basi ngoja nikujuze. Nikukumbushe kidogo kwamba katika uzao wa Adamu wakamzaa mtoto wao wa kwanza aliyejulikana kwa jina la Kaini, na baadaye wakamzaa Habili. Kaini alikuwa ni mkulima, lakini Habili alikuwa ni mfugaji. Sasa katika kipindi hicho Habili na mdogo wake Habili pamoja na kaka yake Kaini, na kipindi cha nyuma walikuwa wanatoa zaka na sadaka, na kwa kipindi hicho ilikuwa ni sadaka za kuteketeza. Hivyo basi mfugaji yaani Habili alikuwa anatoa zaka na sadaka zake zilizonona, anatoa mifugo iliyoshiba iliyonona. Lakini Kaini akawa anatoa mazao ambayo hayana nguvu, yani ukiyatazama hayavutii machoni. Na huyu jamaa basi nikwambie tu kwamba huyu jamaa Kaini ndiye mwanadamu wa kwanza kuua mwenzake, lakini pia ni mwanadamu wa kwanza kumzika mwanadamu mwenzie. Kuna tukio lingine la muhimu sana, ndiye mwanadamu wa kwanza kujawa na wivu kuliko wote duniani ni Kaini. Matukio haya yote ameweza kutengeneza huyu jamaa Kaini. Kaini akamuua Habili kwa sababu ya wivu, zaka zake zinakubaliwa na sadaka zake zinakubaliwa na Mungu. Akaona haiwezekani huyu vitu vyake vikubaliwe, mimi zikataliwe. Akaingiwa na roho ya chuki na kumuua mdogo wake Habili. Hii yote wivu, roho mbaya zote zilianzia hapo kwa Habili. Na baada ya kumuua akawa hajui afanyeje. Mungu ana mambo mengi sana. Akawaleta kunguru wawili wakaanza kupigana. Kaini akiwa analishuhudia hilo tukio. Baada ya kupigana wale kunguru, mmoja wao akafa. Alivyokufa, yule aliyebaki akachimba chini kama kuchimba akafukua chini na kumfukia yule kunguru mwenzake aliyemuua. Ndipo akaja kugundua Kaini kwamba okay, na mimi naweza wa kumfukia huyu mwenzangu. Wakati huo wote alikuwa hajui hafanye nini. Baada ya kuona kunguru anamzika mwenzie na kumfukia, akapatwa na ujasiri na yeye na kumzika mwenzie. Kwa hiyo huyo Kaini ndiye mwanadamu wa kwanza kumzika mwanadamu mwenzie, lakini mwanadamu wa kwanza kuzikwa duniani ni Habili. Mtazamaji, ulikuwa unalijua hili? Ulikuwa unalitambua hili? Basi toa maoni yako, umeelewa vipi na wewe kuhusiana na hili swala? Lakini pia nikukumbushe kutazama video zingine huko nyuma. Asante, bye bye.